Naam, hujambo mtazamaji wa Haki TV. Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Recho Nzengo na siku ya leo hapa tupo jijini Dodoma, wilaya ya Chamwino na kijiji cha Manchali. Tunakutana na mzee Lucas Mbalai ambaye alikuwa na kesi ya ardhi, lakini ameweza kusaidiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu jijini Dodoma na ameweza kupata haki yake huyo. Mzee huyu kesi yake ilikuwa ni alidhulumiwa shamba la hekari 1.5 na kijana mmoja, lakini baadaye ya kutafuta msaada wa kisheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dodoma kikamsaidia na sasa amepata haki yake. Nakutana hapa na kijana wa mzee huyu kwa ajili ya kuongea mawili matatu. Tunashukuru kufika hapa nyumbani mzee, natumai tumemkuta.
Mzee mwenyewe yupo na leo yupo, nafikiri mmemkuta. Karibuni sana.
Asante. Na siku ya leo tunataka tujue namna gani ambavyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu hapa Dodoma kimewasaidia familia ya Mbalai mpaka mmeweza kupata hilo shamba lenu ambalo mlidhulumiwa. Kwa hiyo natumai mtaweza kutueleza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho na changamoto zote ambazo mlizipata kwenye kesi yenu.
Asante sana, karibuni sana. Tunashukuru sana kwa kweli kufika ili muweze kupata jinsi ilivyokuwa kuwa, na sisi tunashukuru sana kwa msaada wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Kwa hiyo karibuni sana, kama ndo ninyi tunashukuru sana, karibuni sana.
Mzee Johnson, labda tuambie kesi ya mzee hiyo ya ardhi ilikuwaje na namna gani sasa mpaka mkafikia kwenda Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu?
Asante sana. Kwa jina naitwa Johnson Lucas Mbalai, mtoto wa mzee Lucas Mbalai. Huyu mzee kuna mtu alivamia eneo lake. Ilikuwa ni mwaka 2020. Ndio sisi tulipofika shambani tukakuta kuna mtu kalima, lakini yeye mzee ndio alipewa taarifa na watu wengine kwamba kule shambani kuna mtu kalima. Kwa hiyo kwa sababu hapa nyumbani kipindi hicho alikuwa peke yake, kuna mjukuu wake mmoja alikuwa Dar es Salaam na mwingine alikuwa masomoni. Yeye unavyojua kwamba yuko hapa ni peke yake, mke wake alishafariki. Kwa hiyo na sisi watoto ambao tuliobaki basi tumetawanyika katika mambo mbalimbali. Sasa baada ya kupata taarifa akaniambia kwamba kuna eneo liko limevamiwa. Wakati tunaendelea kuulizana, yule mjukuu mmoja wa kiume aliyekuwa Dar es Salaam akawa amerudi. Basi nikamtuma yule mjukuu kwamba hebu jaribu kuuliza hapo kijijini, je, kuna mtu yeyote ambaye amelima kule? Lakini ikaonekana kwamba hiyo issue haionekani. Lakini kadri tulipokuwa tunaendelea kufuatilia, akaonekana kuna kijana aliyelima.
Ni wa kijijini hapa hapa.
Ni wa kijijini hapa hapa. Sasa kijana huyo baada ya kumtuma yule kijana kwamba nenda kaongee naye kwa nini alilima. Alipofika kule kwenye majibizano akasema yeye hilo shamba alinunua. Kanunua kwa nani? Akataja kwamba kanunua kwa mdogo wangu mimi ambaye anaitwa Charles Mbalai, ambaye ni mdogo wangu mimi, nilizaliwa nikamwachia yeye. Na huyo bwana mdogo sisi hapa nyumbani hayupo na muda mwingi sana. Na huyo kijana aliyekuwa anafuatilia hilo eneo ni mtoto wake na huyo Charles ambaye alitelekezwa toka mwaka 2002. Kwa hiyo akatelekezwa watoto watatu wakabaki na huyo mzee. Kwa mazingira hayo sasa aliposema kanunua, ikabidi sasa mimi nianze kufuatilia. Mimi kama kanunua nani kamuuzia, kwa sababu mwenye mali ni mzee Lucas Mbalai na ndo hajui chochote. Kwa hiyo nilipouliza kwenye uongozi wa kitongoji wakasema sisi hiyo taarifa hatuna. Nikamtafuta mwenyekiti wa kijiji cha Manchali hii A, nikamuuliza, akasema sisi hichi kitu hakipo. Sasa basi nikasema inawezekana huyu mtu alikuwa tu anatamani avamie, basi kwa kuwa amesha keshalima na keshaondoa cha kwake, tusimfuatie sana, sisi tumsamehe, twende sisi tukafanye nini? Tukaandae lile shamba. Sasa mzee wakati ameenda kuandaa lile shamba, wamepanda mazao, yule kijana alipeleka trekta akaenda kufyeka ile mazao ya huyo mzee, akalima upya. Sasa ndipo nilipopata taarifa kwamba huyu kijana amekata mazao ya huyu mzee. Ikabidi sasa nije kwenye, nikampigia simu mwenyekiti, nikaja nikamwambia niitie yule kijana ofisini, akaja kwenye ofisi ya kijiji. Fika pale akaulizwa, wale wa ofisi ya kijiji wakasema sisi kwa hili shauri imeshakuwa kwetu hatuwezi, maana yake kijana anang'ang'ania. Kwa hiyo tuwape barua mwende kwenye baraza la usuluhishi la kata. Wakatupa barua kwenda kwa baraza la usuluhishi la kata. Tukaenda kule. Tulipoenda kule yule kijana akaenda akasema mimi eneo hili nilinunua, na wakati huo ameshakuwa na barua ambayo inadai kuinunulia ile eneo.
Barua aliitoa wapi? Na hapo awali umesema kwamba serikali ya kijiji ilikuwa haijui.
Ehe, sasa tulipoenda kwenye baraza la kata akatoa ile barua kwamba yeye anayo barua, lakini barua ile wameandikishana wao na hao watu ambao yeye aliwachagua kwamba waandikishe, lakini barua hii haikuhusisha mtu aina yoyote, hata balozi wa nyumba kumi alikuwa hajui kwamba hii barua inaweza ikawa ni mkataba wa kuweza kununua eneo. Kwa hiyo ile kesi ikaendelea pale kwenye baraza lile la usuluhishi la Manchali A, la Manchali, ikafika stage siku ya hukumu, wakahukumu kwamba eti ile eneo ni la huyo kijana, kwamba kanunua kwa uwazi na kwa halali. Sasa tukaanza kujiuliza, mimi hasa nikajiuliza kwamba sasa huyu mtu kanunua kwa uwazi, uwazi wake umetoka wapi ikiwa hata ngazi ya balozi wa nyumba kumi hajui? Hafu leo waseme kwamba huu ni uwazi, hii barua ni ya kweli. Wale waliohusika sio kiongozi wa aina yoyote wa kijiji, ni marafiki zake tu, yawezekana na yule mnunuaji ndio waliopanga. Kwa hiyo mimi nikaona kwa namna hii ni kutaka kumtapeli huyu mzee eneo. Kwa hiyo ikabidi sasa nisikubaliane na ile maamuzi, nikakata rufaa kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Tukaenda kule, tulipokuwa baraza la ardhi na nyumba wilaya, kesi ilipoenda kule wakabatilisha maamuzi na hukumu ya baraza la kata. Wakasema kwamba hii kesi irudi ikaanze upya, lakini aliyeuza ahusishwe. Kwa hiyo wakawa wamefuta yale maamuzi na hukumu ya baraza la kata. Sasa wakati tumerudi huku, mwanasheria akasema ile shamba sasa linabaki kwa mmiliki wa kwanza ambaye ni mzee Lucas. Kwa hiyo huyu yeye kama ana shida akashtaki. Sasa mzee Lucas, tulichofanya kwamba mzee Lucas akaenda akaandaa lile shamba. Wakati huo na huyo kuna mjukuu wake mmoja wa kike akawa ameshatoka Dar es Salaam masomoni. Wakaja wakaanza kuandaa lile shamba, wakapanda tena kwa awamu nyingine. Sasa yule kijana alienda shambani anakuta wanapanda. Akawasalimia pale, wala kusema chochote, akaondoka. Lakini baada ya siku mbili tatu tulishangaa kwamba polisi wanakuja kuja kukamatwa hao vijana wawili. Kwenda polisi wakaambiwa kwamba wameshtakiwa kwa kesi ya kumtishia mtu kutaka kumkata mtu kwa mapanga. Kwa hiyo wakawa wameshatengenezewa kubambikiziwa kesi.
Kesi nyingine ya jinai.
Kesi nyingine tena, wakati hiyo ameshapata kesi ya jinai, wakati hapa ni kesi ya ardhi. Basi wakati huo mimi nikiwa sipo, niko masomoni, maana mimi ni mchungaji, niko kule masomoni nasoma. Sasa wakati nikatuma mdogo mtoto wa kaka yangu, marehemu kaka yangu, kwamba nenda kaangalia ile kesi. Kweli wakaenda kule, bahati mbaya alipofika na zile document za dhamana, muda ukawa umeenda, huyu kijana wa kiume akawa amepelekwa moja kwa moja mpaka Isanga. Kwa hiyo akakaa kule mahabusu kama siku tatu. Huyu wa kike alifanikiwa kuokoa dhamana siku hiyo.
Na baraza la kata wakati huo sasa lilikuwa na kauli gani juu ya hayo yote ambayo yanaendelea kutokea?
Baraza la kata halikuwa na jambo la aina yoyote la kuona kwamba haya mambo yanaendelea labda lisaidie kwa namna yoyote. Kwa hiyo tuliachiwa tu kwamba tuendelee kuvurugana. Na wakati fulani yeye kama baraza la kata likaa linasimama kwa huyu mnunuaji kwamba huyu mnunuaji ndio mwenye haki. Kwa wakati huyu mzee ambaye amekaa na ile eneo toka miaka mingi, toka mwaka 82, inaonekana kwamba yeye hana haki. Sasa ile kesi ikaenda mahakamani. Fika mahakamani, wale watoto wakahukumiwa kwamba waende jela miezi sita sita au la sivyo faini kwa wote wawili 200,000. Tukalipa zile faini za 200,000, wale watoto wakarudi. Wakati waliporudi watoto, wakati huo huo huyu mzee huyu yale mahindi alikuwa ameshakuwa marefu tu, karibu anataka kubeba. Huyu kijana tena akaingiza trekta kwa mara ya pili, akaenda akafyeka. Kwa hiyo mzee akabaki katika hali ambayo hana chochote, shamba ambalo kama itategemea likawa limeshavurugwa kwa kiasi hicho.
Wakati huo kesi ilikuwa sasa inaendelea huko kwenye baraza la wilaya la ardhi.
Wale baraza la wilaya la ardhi wao walishahukumu kwamba kesi hiyo wamesharudisha huku kijijini ianze upya, na yale maamuzi ya baraza la kata yameshafutwa. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinatakiwa sasa hawa wasuluhishe upya. Sasa katika hali ya kusuluhisha upya, tulichoshangaa tena walikuja wakampa barua kwamba yeye huyu ndo mwenye ardhi, kwani hiyo haki aliipata kihalali na baraza la ardhi lilimpa ushindi kihalali.
Alisema kwamba walisema kwamba amepata lile shamba kiuhalali, wakati huo hakuna dokumenti zozote zinazothibitisha kwamba kanunua shamba.
Walisema hivyo kwamba hakuna document yoyote ambayo inaonekana kisheria. Lakini wao sasa kama baraza la kata waliendelea kumpa tu kwamba yeye ni eneo lake.
Na ndio maana alikuwa sisi tukasema kwamba inawezekana alikuwa anahonga. Kwa sababu gani? Huwezi mtu huna document ya kisheria alafu ufike wakati upewe haki, unaitoa wapi? Kwa hiyo sasa wakati tumeenda kule, ile kesi ipotoka kule, niliposikia kwamba watoto wameshawekwa ndani na tayari tumeshalipa faini, nilimuuliza mtendaji au katibu wa baraza la usuluhishi la Manchali. Nikasema wewe ulikuwa unaandika barua hiyo kwamba hilo shamba ni la huyo mtu aliyenunua. Je, umeshapata document ya nakala ya hukumu kutoka Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya? Kwanza cha kwanza alianza kunikana kama siku tatu zote anakana, anasema mimi sikutoa hiyo barua. Wakati mimi niko masomoni nikasema mimi sikiliza, mimi ninapozungumza sio mwehu. Wameshanitumia barua uliyoandika ya kumthibitishia kwamba hilo ni eneo lake na wala tusiguse. Wameshanirushia kwenye WhatsApp ninayo. Nilipomweleza na mazingira nikasema ina muhuri wako na saini yako. Ndio baadaye akasema mimi kweli niliandika hivyo kwa sababu gani? Mimi kesi nilikuta ilishaishaga na mtu ni haki yake. Nikasema hiyo kesi ilihama hapo ikaenda kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya. Maamuzi ya Baraza la Nyumba la Ardhi la wilaya unayo? Akasema sina. Kwa hiyo nikasema sasa kwa usalama wako naomba huyo mtu asimame mara moja, kwa sababu vinginevyo yatatokea mengine. Basi akaandika barua ya kumsimamisha tena. Ndipo niliporudi sasa, nikaja sasa tena tukaanza. Lakini wakati niko huko masomoni nilipata taarifa zilitoka kwa watu ambao ni wahusika. Wakaniambia, bwana, unayetafutwa ni wewe mtoto wa mzee Lucas ambao umeshabakia mmoja wa kiume, ndio mwenye sababu sasa ya kufanya sisi ile ndio tusilipate. Sasa unatafutwa wewe, ufanyiwe chochote ili mzee abaki peke yake, tuwe na uwezo wa kunyang'anya hili shamba. Mimi nikajua tu labda inawezekana ni maneno ya watu.
Baadaye ikawaje sasa?
Sasa baada ya kuwa tumesharudi kuja hapa tusuluhishe kwenye baraza la kata Manchali, tulienda siku ya kwanza, lakini siku ya pili tumetoka, nimerudi nyumbani. Siku ya pili yake niko mjini nikapigiwa simu. Napokea ile simu, asema mimi hapa ni polisi Chamwino. Kuna shida gani? Akasema unaitwa kituoni hapa haraka. Nikasema mimi niko safari. Akasema haiwezekani, wewe unatakiwa uje sasa hivi. Nikasema sikiliza, mimi niko safari, kwa hiyo kesho nitakuja. Kweli mimi kesho yake nilienda kituoni pale polisi. Nilipofika pale kituoni nikaambiwa kwamba unashtakiwa kwa kesi ya kuleta fujo kwenye baraza la usuluhishi la Manchali. Nikasema hichi kitu sio cha kweli. Basi wakasema sisi ndicho tulichopo na sasa hivi tumemwambia tukuandaa, tukuweke ndani mpaka kesho tukupeleke mahakamani. Lakini bahati nzuri katika yale maelezo basi wakawa sema basi kwa sababu basi huko nje kwa zamana, ila kesho uje hapa kituoni tupeleke mahakamani. Sasa niliporudi, kwa sababu siku ile ya tukio ambayo tuko kwenye baraza la kata kwenye kesi, kulikuwa kuna kikao cha chama cha kata ambacho kinasimamiwa na Mheshimiwa Diwani Nelson Mtundu. Sasa wakati yuko pale, sisi tunaendelea, wao walikuwepo pale mpaka sisi tumemaliza ile baraza mpaka tukarudi. Kwa hiyo nilimpigia mimi Mheshimiwa Diwani nikamuuliza, Mheshimiwa, wakati sisi tuko hapo, ninyi mko kwenye ofisini pale, je, ulisikia au uliona kuna fujo yoyote iliyotokea pale? Mheshimiwa akasema mimi sikusikia wala sikuona, ninyi mliondoka watu wote, mabaraza yote yakaisha, mkatuacha hapo. Kwa hiyo sikupata taarifa yoyote. Nikasema sasa mimi niko hapa nimeshtakiwa kwamba nimeleta vurugu kwenye baraza la usuluhishi la Manchali, na wakati wewe ulikuwepo. Kwa hiyo yawezekana labda uliona. Akasema mimi sikuona. Nikasema sasa ndivyo ilivyo. Akasema basi nisubiri kidogo. Akampigia simu katibu kata au tuseme mtendaji wa kijiji ambao ni wewe, wa kata ambao ni wewe, ambao baraza hilo liko chini yake. Akamuuliza wewe, akasema eti kuna fujo ilitokea. Yule wewe akasema ndio fujo ilitokea. Akasema wewe tumekuwa nao hapa, kama fujo imetokea mbona mimi sikuona? Sasa kwa maneno yale sijui huyu wewe aliwazaje pamoja na huyo katibu wa baraza la usuluhishi. Naona wakaona yamkini kwamba labda kwenye ile kesi shahidi wangu mimi atakuwa mheshimiwa diwani ambao walikuwepo hapo kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo sasa kulipokucha mimi nikaenda polisi kituoni kama walivyokuwa wameshaniambia kama niende wanipeleke mahakamani. Lakini wakati niko kule, yule askari alikuwa ameshika jalada langu akasema tumepokea simu kutoka kwa waliokushtaki. Amesema kesi hiyo mheshimiwa diwani amesema irudi nyumbani mkasuluhishe nyumbani.
Sasa baada ya kurudi tena nyumbani ikawaje mzee wangu?
Tuliporudi nyumbani kweli tukaitwa na mheshimiwa diwani. Diwani alipofika aliwauliza, alimuuliza mtendaji wa kata, akamuuliza na yule katibu wa baraza la usuluhishi, akasema ilikuwa kwaje? Wakaanza kusema eti nimeleta fujo. Akasema mbona mimi nilikuwepo?
Hicho kitu sisi hatukiona. Basi wakasema sasa kwa mazingira hayo sisi tunaona tu ngoja tumsamehe.
Baada ya hayo yote uliyopitia, kwanza pole sana.
Asante sana.
Ilikuwaje sasa mpaka ukafika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mpaka ukaja na leo hii mnasema mmepata haki yenu na mzee amerudishiwa shamba lake?
Asante sana. Baada ya kubambikiziwa mimi ile kesi, nilikosa imani na baraza la suluhishi la Manchali. Niliandika barua kwenda Baraza la Ardhi na Nyumba nikilalamikia baraza la jinsi ambavyo lilivyofanya baraza la mgogoro la Manchali au baraza la suluhishi. Kule wakanipa barua kuleta huku nipewe cheti cha usuluhishi ili kwamba cha kushindwa kusuluhisha, ili kwamba ikiwezekana nitafute haki yangu popote. Baada ya hapo sasa, wakati naendelea hivyo, kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba kuna kituo kimoja cha haki cha msaada wa haki za kisheria. Basi sasa aliponieleza vile hakunieleza kimapana. Sasa niporudi mimi nyumbani kwa sababu ya kutafuta nipate wapi, kwa sababu umri wa mzee mwenyewe unavyoona kwamba uwezo wenyewe hatuna. Ilibidi sasa mimi niingie kwenye simu. Nilipoingia kwenye simu nikaanza kutafuta haki. Sana sana yeye mtu aliniambia kwamba natakiwa kwamba utafute haki za binadamu na sheria. Sasa nilipoingia mle kutafuta, baadaye ndio nikakuta kile kitu kipo. Na wakati naisikiza ile historia kwenye YouTube nikaona ikatajwa namba ya simu. Kwa hiyo ilipotajwa ile namba ya simu, mimi nilichukua ile namba ya simu nikaandika message, nikaituma kuelezea historia yote ya mzee jinsi ilivyo. Basi mimi nikajua tu maana leo kuna mashirika mengi, mengine ya kweli, mengine si ya kweli. Nikawa nimeituma. Sasa nilipotuma, bahati mbaya simu yangu ikapata shida kidogo. Kama wiki moja sikuwa hewani. Lakini baada ya wiki moja kupita, simu yangu ilipokaa vizuri, nikakuta kuna message zipo, miss call ambazo zilikuwa zinapigwa, lakini pia kuna message ya maandishi inasema, mimi ni mtu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Dar es Salaam, na kutafuta ili nikupe msaada juu ya issue ya mzee wako. Nikasema huyu mtu wa namna gani ambaye mimi ana muda wote huu alafu ananitafuta yeye mwenyewe kaga miss call zote ananipiga mpaka kani nani. Nikasema basi ngoja nimpigie. Nilipompigia basi akawa amenihoji, akasema uko wapi? Nikaeleza mimi niko Dodoma. Eneo gani? Nikamwambia niko wilaya ya Chamwino. Hiyo issue iko wapi? Nikasema iko kwenye kata ya Manchali. Basi akamwambia sasa hapo Dodoma tuna kituo chetu, wewe nenda, ofisi yetu iko pale karibu na kwa waziri mkuu. Basi akawa amenipa namba ya mtu ambaye mpigie huyu atakupokea. Kwa hiyo nashukuru, baada ya hapo nikafanya mawasiliano na yule mtu. Nilipofika pale Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nikapokelewa na Hidaya. Kwa hiyo Hidaya akashika faili langu akaanza kuniuliza kiundani, akanisaidia kuandaa dokumenti zote za ufunguaji wa kesi hiyo upya. Kwa hiyo ndio nikachukua zile dokumenti nikapeleka Baraza la Ardhi na Nyumba, wakaniandalia summons ya kuja kuwaita watu hawa waje kwenye shauri. Kwa hiyo kwa kesi ikawa imeanza hivyo. Kwa hiyo wasimamizi wangu walioshikilia shauri hili wakawa ni Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na nashukuru kwamba wamesimamia shauri hili mpaka ilipofika tarehe 9 ya mwezi wa pili hukumu ikatoka. Mwaka 2023 hukumu ikatoka kwamba shamba hilo sasa linabaki kuwa mali ya mzee Lucas Mbalai kama ilivyokuwa mwanzo, na kilichobakia sasa, kwa sababu ni kwenda kukazia ile hukumu, ni kwamba sasa ila tayari zile siku ambazo walishatoa zile siku 45 zilishaisha. Kwa hiyo tu kwa sababu ya changamoto zingine zingine ambazo zimetokea, misiba na nini na nini ambayo ilikuwa tusinga hapa, kwa hiyo tukawa hatujaenda kule. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kweli kwa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwamba kufuatia mambo hii kwa watu wanyonge na hatimaye haki inatoka. Na mimi nashukuru kwa sababu tunaposoma kwamba kitu haki, kwa hiyo tunatazamia kuona haki. Sasa kama unakuta kuna kitu kimeandikwa haki alafu haki haitendeki, ndio hapo tunapata shida. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kituo hiki cha Sheria na Haki za Binadamu kutusaidia mpaka kufika mzee huyu kubaki na eneo lake. Lakini pia na Niombe ikiwezekana, labda serikali yenye mamlaka ifike wakati iyafute mabaraza ya kata. Kwa sababu gani nasema hivi? Mabaraza ya kata ndio yanayoleta migogoro mikubwa. Wewe fikiria, mtu hana dokumenti ya aina yoyote ya kumiliki eneo, alafu leo anapewa haki kwamba akapata eneo hilo kihalali, alafu hakuna ambayo hata saini ya balozi nyumba kumi. Kama sio rushwa nini? Kwa hiyo hiki kitu ambacho kinafika stage kinaumiza watu sana. Mimi nilikuwa naomba kama serikali ingeweza ikafika, bora tuanzie Baraza la Ardhi na Nyumba la wilaya, ianzie huko, lakini huku chini ndo kuna migogoro mikubwa, kwa sababu yawezekana waliopo huku hawajui sheria hata ya kuweza kuuza maeneo, hawajui hata sheria ya kuweza kumpa mtu kwamba namna ya kuweza kumilikisha mtu kitu, hawaelewi. Sasa wanaweza kututia kwenye hasara kubwa. Asante sana.
Na mtazamaji wa Haki TV, huyu ni Bwana Johnson Mbalai ambaye ni mtoto wa Mzee Lucas ambaye alikuwa amedhulumiwa shamba lake na ameweza kulipata kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kumpa huo msaada. Tumeona kwenye historia hii tumeweza kuona changamoto ambazo zipo kwenye upatikanaji wa haki za binadamu. Tumeona changamoto kwenye mabaraza ya kata ya utoaji haki. Tumeona lakini pia changamoto kwenye masuala ya rushwa kama alivyoeleza mwenyewe huyu Johnson. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kwa wakati huu nitaweza kuongea na Mzee Lucas mawili matatu aweze kuelezea kwa upande wake ana lipi la kusema. Mzee Lucas, habari?
Salama tu.
Vipi, una lipi la kuongea juu ya hiyo kesi yako ya shamba lako ambalo ulikuwa umepokonywa na mpaka sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekusaidia mpaka umepata shamba hilo?
Ana hii mgunda wangu. Kila katali mgunda wangu natemaga nemenecho. Mgunda huo siamba sema sina usolo nje hanani natemaga mpaka katali huza kama kijiji haki. Kwa hiyo huza kama kijiji ndeta aha natemaga mgunda huo wangu kabisa. Ngala kiona bwana saa hino akutasua mgunda wangu bila idhini yani simanyire naona usungua sana.
Kwa hiyo ni kweli mtoto wako Charles aliuza hilo shamba?
Siku simanyire. Simanyire kabisa. Nambari siano ono yaguza sianongera.
Jina langu ni Hidaya Haonga, ni mratibu wa ofisi ya Dodoma, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Mwaka jana tulipokea mteja ambaye anaitwa Johnson Mbalai akiwa na power of attorney ya baba yake Mzee Lucas Mbalai. Mzee Lucas Mbalai ana miaka 93. Alikuja naye akiwa anataka msaada wa kisheria katika kufungua shauri la mgogoro wa ardhi, Baraza la Ardhi na Nyumba hapa Dodoma. Alielezea huo mgogoro kwa sababu pia walioanza kata usuluhishi ulishindikana, kwa hiyo walitaka kwenda hatua ya pili ya kwenda Baraza la Ardhi. Kwa hiyo tuliweza kumwandalia mteja huyu nyaraka ambazo zinahitajika Baraza la Ardhi, na tukawa tunamwezesha namna ya kujieleza wakati wa kusikilizwa shauri lake. Mnamo mwaka huu mwezi wa pili alitupigia simu akiwa na furaha ya kwamba ameshinda katika mgogoro huo wa shamba, na tuliweza kumhoji namna ambavyo alijisikia kuhusu huduma yetu, na aliona kwamba kituo kina msaada mkubwa sana cha kuwasaidia hasa wazee, kwa kuwa ni watu ambao hawajiwezi, lakini pia mzee wake ni mtu ambaye hajiwezi, na pia huyu Johnson Mbalai anatoka katika familia duni. Kwa hiyo alifurahi kwa kuona haki yake imeweza kutimizwa na mmiliki halali wa shamba ameweza kupata akiwa ni baba yake Mzee Lucas Mbalai.
Mzee alivyoenda mwaka jana mwezi wa 7 amesaidiwa kwa muda wa miezi 7 tu na amerudishiwa haki yake ya ardhi. Watu wote mnaendelea kukaribishwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa mambo yote ya kisheria ili muweze kupata msaada wa kisheria bure, kwani haki ni bure na haki ya mtu lazima aipate. Karibuni sana.